Naam, hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu katika taarifa za Upeo wa TV47 siku hii ya Jumatatu, tukufahamishe ni yepi yamejiri kutoka sehemu mbalimbali, lakini mwanzo nikupe vidokezo. Yajayo katika Upeo wa TV47. Watu watatu wauawa na majangili eneo la Morijo na Lorian, kaunti ya Samburu mchana wa leo.
Hivi kwamba watu wengine wanasherekea leo Easter na sisi tunasherekea maiti na kifo.
Wakazi sasa wakihofia usalama wao. Viongozi kutoka kaunti ya Bungoma wakashifu hatua ya kubinafsishwa kwa kiwanda cha miwa cha Nzoia.
Msimamo ni kwamba mambo ya privatization kupitia kwa viongozi hawa wakulima wamekataa.
Na makundi mawili yakabiliana katika eneo la Umoja Nairobi, chanzo kikiwa jengo linalodaiwa kujengwa barabarani.
Kwa hivyo na nyinyi munisikize, naenda kuwaongelesha kwamba we need peace and law to be followed.
Na mtazamaji, sasa karibu ni kufahamisha taarifa hizi kwa takriban dakika 30. Mtafsiri kwenye lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamai, wanakwetu wananiita Joash Onsare. Tukianza na taarifa ya huzuni ni kwamba Wakenya wakiadhimisha sikukuu ya Pasaka kwa njia tofauti, wakazi wa vijiji vya Morijo na Lorian kaunti ya Samburu wanaishi kwa hofu baada ya wahalifu kuwaua watu watatu na kuwajeruhi wengine wawili. Mike Kagongo na taarifa hiyo.
Sikukuu ya Pasaka hapa iligeuka huzuni baada ya mtu mmoja kupigwa risasi na kufa katika kijiji cha Morijo, huku wawili wakiuawa katika kijiji cha Lorian. Wakazi wamesema mapambano dhidi ya wahalifu yanaonekana kuwa mbali na kumalizika ikiwa vitendo vya uhalifu vya hivi majuzi katika eneo hilo lenye hali tete havitadhibitiwa.
Nataka kusema kwamba tumepoteza watu wengi tangu operation itangazwe. Na sijui ni kama operation imekuwa operation na kuja kutangaza tu kutangaza maiti katika nchi ya Samburu na vitongoji vyake.
Sisi naona sijawahi kuona maneno kama hii, sababu sasa sisi ni kupotesha watu. Operation hii imepotesha watu zaidi hata bila alikuwa hatuna silaha.
Majangili hao wameendelea kutekeleza uhalifu eneo hilo wakati ambapo maafisa kutoka Jeshi la Ulinzi la Kenya KDF na Huduma ya Kitaifa ya Polisi NPS wakiendelea kushika doria.
Afadhali serikali ya operation iende, jeshi iende, askari wote warudi ili tujilinde, maana hata mbele kabla hawajakuja hatukuwa na kifo kama hii. Hatukuwa tunakufa kila siku.
Wakazi wamesema katika siku za hivi majuzi majangili wamekuwa wakianzisha mashambulizi kwa wakati mmoja katika maeneo tofauti ili kuwashinda nguvu maafisa wa usalama. Mnamo Jumatatu wiki jana, majambazi hao katika hatua nyingine ya ujasiri walivamia nyumba ya aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa Francis Ole Kaparo ambayo iko karibu na kituo cha polisi.
Hivi kwamba watu wengine wanasherekea leo Easter na sisi tunasherekea maiti na kifo mbele ya macho yetu.
Katika muda wa mwezi mmoja uliopita, zaidi ya watu 10 wameuawa na takriban familia 1500 kuhama makwao katika eneo bunge la Samburu Magharibi, kaunti ya Samburu. Miili ya watatu hao imehamishiwa katika chumba cha wafu cha hospitali ya kaunti ya Samburu. Mike Kaguongo, TV47.
Kwenye taarifa nyingine, vikundi viwili vilikabiliana katika mtaa mmoja hapa Nairobi ambapo rabsha ilizuka kutokana na mzozo wa jengo lililojengwa kando ya barabara ya Manyanja. Kikundi kimoja kinadai kuwa ujenzi huo haufai, wakidai umesambaratisha baadhi ya huduma muhimu katika eneo hilo, ili walazimu maafisa wa polisi kuingilia kati na kurejesha utulivu katika eneo hilo. Mwige William na uketo wa taarifa hiyo.
Barabara ya Manyanja inayoelekea maeneo moja Jumatatu ilifungwa kwa muda wakati ambapo mzozo kati ya makundi mawili kuhusu ujenzi kando ya barabara hiyo uliibuka. Hali hiyo ilizidi maji baada ya rabsha kali kati ya makundi mawili kuibuka, baadhi wakifunga barabara hiyo kwa kuwasha moto na mijengo hiyo ikiteketezwa moto, mali ya thamani isiyojulikana ikigeuzwa kuwa jivu. Matukio hayo yaliyofanya wakazi kusalia nyumbani mwao lao jicho tu kutoka kwenye paa.
Baada ya saa za vuta ni kuvute kushuhudiwa, iliwalazimu polisi kuingilia kati na kudhibiti hali.
Mkondo wa mawe, mkondo wa kuchoma tairi, mkondo wa kufunga barabara, mkondo wa kuumizana havisaidii chochote. Haitakusaidia, haitawasaidia. Kwa hivyo na nyinyi munisikize, naenda kuwaongelesha kwamba we need peace and law to be followed.
Vikundi vilivyohusika vikishauriwa na maafisa wa polisi kurejelea kanuni za kisheria kuwasilisha na kuibua lalama zao haswa kuhusiana na ujenzi wa jengo hilo lililo kando ya barabara.
Kama kuna anything imejengwa bila kufuata sheria, sikiza, mimi sina nguvu ya kusema itolewe. Ni nyinyi muende mufuate mkondo wa sheria, mupate document ambayo inasema watolewe, watatolewa. So mumesikika, sauti yenu imesikika.
Yes.
Naomba amani.
Corruption, corruption, corruption. Amani.
Sawa sawa.
Aidha, wakazi walilalama kuwa huduma muhimu hawazipokei, wakilaumu ujenzi wa jengo hilo wanalodai liko barabarani.
Tunaomba haki, vibanda zitolewe zote. Mtu hawezi toka nje akuja jenga katikati ya barabara. Tunaomba vibanda zibomolewe na hatutaki tena kuwaomba, tafadhali zibomolewe.
Na tunaomba serikali wale wanaokuja kugrab kama hawa wangefuatiliwa na hizi manyumba zitolewe kabisa.
Mwigi William, TV47.
Mtazamaji, tukizidi kukutaarifu, utata wa ubinafsishaji wa kiwanda cha Nzoia unazidi kutokota kila kuchapo baada ya serikali kuonyesha nia ya kukibinafsisha kiwanda hicho. Na kama anavyotuarifu Wanji Sostin, viongozi kutoka kaunti ya Bungoma wameapa kutoruhusu kukibinafsisha, ila wanataka serikali itimize ahadi walizotoa za kukifufua kiwanda hicho.
Kutokana na kuyumbayumba kwa kiwanda cha kusaga miwa cha Nzoia, hisia mseto zinazidi kuibuka baada ya serikali kuonyesha nia ya kukibinafsisha. Viongozi wa kaunti ya Bungoma hii leo wakiongozwa na gavana Kenneth Lusaka wamejitokeza na kupinga hatua hiyo na kutaja kuwa kamwe hawatokubali kiwanda hicho kubinafsishwa.
Msimamo ni kwamba mambo ya privatization kupitia kwa viongozi hawa wakulima wamekataa.
If you want to privatize Nzoia, you can do some benchmarking. And you can benchmark from Mumias here.
And we are not going to allow anybody, whether you are the minister or anybody dreaming.
Na sisi kitamaduni husema kama bibi amekushinda hauwezi kumuua ama kumjeruhi, unamrejesha kwa wenyewe.
Wametaka uongozi wa kampuni hiyo kubadilishwa, kuweka kwa mashine mpya za kisasa, kutupilia mbali madeni na kulipa wakulima wa zao la miwa.
Tupewe mashine mpya, walete MD substantive na wakulima walipwe, alafu Nzoia ifanye kazi, kwa sababu Nzoia ndiyo kiwanda pekee ambacho tuko nacho tunachokivunia kama kaunti ya Bungoma.
The government of Kenya must provide enough budgetary provisions to provide new machines for Nzoia Sugar, and before that is done, the government of Kenya, we will be asking it to write off all the debts.
Tutataka kubadilisha mfumo wa ushuru unaotozwa sukari inayoagizwa kutoka nje, tukiangazia ushuru ambao viwanda vyetu vya humu nchini vinatozwa.
Viongozi hao wametupilia mbali jopo kazi la sekta ya miwa lililotolewa na serikali iliyopita ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, huku wakimshutumu Raila Odinga kwa masaibu yanayokumba zao la miwa nchini.
We are in the sugar problem that is bedeviling Nzoia is because of how you ran this country. There is a lot of promises you made to Nzoia which was not fulfilled.
Ni kauli iliyoungwa mkono na viongozi wa wakulima na wale wa kidini wakisema kuwa kuyumbayumba kwa kiwanda hicho kumeathiri pakubwa uchumi wa eneo la magharibi.
The government moved farmers, moved the people, the locals were moved away to pave way for this factory to assist our people. That is the indigenous people.
And we are extremely happy that the leadership of Bungoma County has come out clear and loud enough to say no to privatization.
Kiwe mikononi mwa wananchi wenyewe ili wapate nafasi ya ujira.
Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Kwenye taarifa nyingine, wasiwasi umetanda baada ya shule mbili katika kaunti ya Kakamega kuchomeka kutokana na mkasa wa moto uliotokea usiku wa kuamkia leo.
Mkasa wa kwanza uliripotiwa katika shule ya sekondari ya St Peter's Mumias kabla ya tukio la shule ya sekondari ya wavulana ya Kivaywa. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Norbert Oduor, wanafunzi 6 wa shule ya upili ya Kivaywa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Malava kwa tuhuma za kuteketeza bweni hilo.
Kisa cha kwanza kiliripotiwa katika shule ya sekondari ya St Peter's Mumias ambapo moto uliteketeza moja ya mabweni na kuacha wengi ya wanafunzi bila malazi. Hii ilifuatiwa na mkasa wa pili katika shule ya sekondari ya wavulana ya Kivaywa. Mkurugenzi wa elimu kaunti ya Kakamega Dickson Ongonya, aliyehuzunishwa na matukio haya, alionya wanafunzi ambao wako na utovu wa nidhamu, akiahidi kuwa wahusika watachukuliwa hatua kali za kisheria.
I also want to be very candid on this. If there's anyone amongst you here who feels that you don't like this school, tell your parent to get you out.
Yes.
Or you leave.
Yes.
Sawa sawa. Don't burn so that the rest live with you. Just leave. You came here alone and live alone.
Tukio hili si la kwanza kwa shule ya sekondari ya St Peters, kwani hii ni mara ya tatu mabweni ya shule kuteketea, wazazi wakitaka hatua zichukuliwe ili kuzuia matukio hayo katika siku zijazo.
Na tukiangalia kwa hizi dormitory tunaona kama kuna CCTVs. Na tuko na uhakika kwa kwamba wakati tuliingia kwa hii shule tuliambiwa security iko.
Hii mara tatu kuchoma. Na kuna inside job, watu wa village hapa wana collide na watoto hapa kuchoma shule.
Viongozi wa Kakamega kiwemo naibu gavana wa Kakamega Ayub Avula na mwakilishi wa kike kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda wametaka waliohusika na mkasa huo wakamatwe na kufikishwa mahakamani.
We want to take action now. Whoever is involved, starting from if a teacher is involved, shauri yake. Kama if a student is involved, shauri yake. If is a board member, shauri yake.
Spare the rod, spoil the child. Hatuta spare rod. Wale wameshikwa mpaka kotini direct.
Ikiwa chanzo cha moto huo bado hakijajulikana, uchunguzi unaendelea kujua ni nini kilisababisha moto huo. Nikiripotia runinga ya TV47, jina langu ni Norbert Oduor.
Mtazamaji, kwingineko, baadhi ya wakazi wa jiji la Nakuru wametahadharisha muungano wa tawala wa Kenya Kwanza dhidi ya mazungumzo ambayo huenda yakasababisha upinzani dhaifu. Wakazi hao chini ya mwavuli wa shirika la wakimbizi wa ndani kwa ndani KIDPO wanasema upinzani dhaifu hauna maana kwa demokrasia inayotafuta kushirikisha haki. Chichi Josephine na taarifa hiyo kutoka Nakuru.
Siku kadhaa baada ya Rais William Ruto kupendekeza mazungumzo na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwa minajili ya kusitisha maandamano ya kila wiki, hatua hiyo imeibua hisia mseto nchini.
Mheshimiwa Rais.
Baadhi ya wakazi wa Nakuru wametoa wito kwa utawala wa Rais William Ruto kuhakikisha upinzani thabiti upo ili kutekeleza jukumu lake la kuhakikisha serikali inatimiza malengo ya huduma bora kwa wananchi.
Azimio la Umoja ni opposition, lakini kusema kuwa kuna mijadala inayohusiana na Kenya Kwanza na Kenya Kwanza pamoja na Azimio, hiyo ni kuua opposition ama kulemaza serikali iliyo mamlakani.
Viongozi hao wa kundi hilo la wakimbizi wa ndani kwa ndani wamemtaka kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuunganisha vyama tanzu vya Azimio kuhakikisha gharama ya juu ya maisha inashuka na pia kuhakikisha tume huru ya uchaguzi inabuniwa ili kusimamia chaguzi zijazo.
Tafadhali, uchumi wa nchi yetu ulikuwa umezoroteka sana. Kitu kizuri ni Kenya Kwanza iweze kutimiliza ahadi zote zile ilipatiana. Tunastahili kusikia wakiuliza Kenya Kwanza mambo ya agriculture kama wakati huu ambapo tuko na msimu wa mvua.
Wakiongozwa na Peter Tena wameelezea hofu ya kuwa na serikali ya mseto ambayo itamwathiri mlipa ushuru ambaye hajajikwamua kutoka kwa madhara ya janga la COVID-19.
Hiyo tunajua ni hila ya opposition na government kutafutia wenzao wale walipoteza kwa uchaguzi nafasi za kazi kwa Kenya Kwanza, kumuongezea mwananchi wa kawaida mzigo.
Hii maisha ya kutaka kutengeneza mikutano ambayo haina faida kwetu sisi, tafadhali ikome.
Hii mijadala ni ya kuchukua ambayo wanaanzisha ni ya kuchukua muda tu, na mwisho watasema tumekubaliana.
Na huu kukubaliana, mwananchi atakuwa wapi?
Chichi Josephine, Runinga ya TV47.
Na mtazamaji, ni kutoe kaunti ya Nakuru ni kupeleke kaunti ya Kilifi, na ni kwamba serikali ya kaunti ya Kilifi ikishirikiana na shirika lisilo la kiserikali imezindua kliniki ya magonjwa ya kiakili katika eneo la Magarini. Kliniki hiyo iliyogharimu shilingi milioni 1.3 ina vifaa vya kisasa na itachangia katika kuleta karibu matibabu ya wagonjwa wa kiakili kwa wakazi wa eneo hilo.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa hospitali hiyo, mwenyekiti wa bodi ya shirika la Basic Needs amesema kuwa kaunti ya Kilifi ni kubwa mno na hivyo basi baadhi ya wagonjwa walioko katika maeneo ya mashinani wanalazimika kutembea zaidi ya kilomita 25 kupokea huduma za matibabu.
We do recognize the county is vast and this area is very marginalized. The distance, the walking distance for mental health services is more than 25 kilometers. So with this particular project, we are bringing services much closer to the residents of this particular area.
Hospitali hiyo iliyogharimu shilingi milioni 1.3 ina vifaa vya kisasa na inatarajiwa kuboresha huduma ya matibabu ya magonjwa ya kiakili katika eneo hilo.
This is part of a project which deals with community health, mental health issues, and it's called the Inclusive Community Health Project, where the goal is to increase access to rights and participation of mentally ill persons in community programs. Now, as part of the community services, we do recognize that facility-based services are also important, and the number of mental health facilities across the counties are limited.
Hassan Lili, afisa wa afya katika kaunti ya Kilifi, amesema kuwa kaunti hiyo ina zaidi ya wagonjwa 7,000 walio na magonjwa ya kiakili. Afisa huyo akisema kuwa huenda idadi hiyo ikawa ya juu zaidi kutokana na kutokuwepo kwa matibabu ya magonjwa hayo katika kaunti hiyo.
Data ya haiko sawa, hatujapata data hakuna reporting tools ambazo zimetupatia accurate reading, lakini wale wagonjwa tuko nao sasa ni 7,000. Tukizindua kliniki kama hizi katika sehemu hizi za primary health care, tutakuwa nazo katika, tunazindua wengine pia baada ya hii sehemu ya Ganze, na tukizindua sehemu hizi tutakuwa tunaweza pia tunaleta madaktari ambao pia watakuwa na ujuzi hapa ambao watakuwa wanasaidia jamii.
Zainab Mohamed, TV47.
Na mtazamaji, zimekatika dakika 15 baada ya kutimu saa 1 saa za Afrika Mashariki. Hivi sasa na kupeleka kwenye mapumziko mafupi, nitakuwa narejea na taarifa zaidi muhimu muhimu. Endelea kuganda nasi.
Wakati mwingine kama weekend, mimi najiachilia.
Hata ukumbuki hii story.
Nikifika watu wangu wote wakinipokea na kupokeleka.
Umeset the mood.
Nimeset the mood, naweza kupokeleka.
Nikitumai kwamba mzima popote pale ulipo, nikikukaribisha katika kipindi Mfahamu Kiongozi. Jina langu Elizabeth Mutuku. Katika kipindi Mfahamu Kiongozi tunakupa nafasi kutangamana nao kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 1:30 kuendelea. Siku nyingine tutapatana papa hapa umjue kiongozi mwingine.
Jiunge nasi toka hapa hadi ufuoni mwa bahari, meli yetu itakapotua nanga kwa uhondo riboribo ya riwaya hii Mwisho wa Kosa. Monica.
It's early morning in Maralal. Start your morning informed, educated, entertained, and above all, know your country. From the beautiful plains of Samburu County to the skyscrapers of Nairobi, Morning Cafe certainly got you covered. Indeed, a beautiful place to watch and certainly a moment of understanding and knowing your country. Indeed, to the remotest parts of every county.
Join me, Linda Alela, every weekday from 6 a.m. to 9:30 a.m.
The diversity of Kenya's wildlife has garnered international fame.
This is a pellets that we give to the tourists, the giraffes. We ration because we don't want the giraffes to eat too much of this. We want them to have more of the natural browse.
We may not always get the opportunity to go out to see the wildlife, but you'll never miss the opportunity to see it from the comfort of your couch.
This is home to animals that have been found out there either injured, abandoned, or confiscated from people who are holding them illegally.
Only on TV47 Wildlife, every Sunday at 7:30 p.m.
Disability is a club that anyone can join.
I live with special needs. It means I have a limitation. There are things I can't be able to do personally myself.
And in our journey to talk about disability, we tell the stories of those with disabilities and even sit with specialists to understand what it means for those affected directly and indirectly.
Everybody's life, mine has also been faced with ups and downs.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Serikali ya kaunti ya Bomet imepokea jumla ya dozi ya chanjo 32,000 kutokana na ongezeko la ugonjwa wa kichaa cha mbwa na amesema kuwa utoaji wa chanjo hiyo utaanza katika siku zijazo, huku chanjo hiyo ikisambazwa katika kaunti ndogo za Sotik na Bomet ya Mashariki. Kulingana na gavana huyo, kifo kimoja tayari kimesharipotiwa huku watu wawili wakiripotiwa kulazwa katika hospitali moja eneo hilo.
In the last one year, 179 rabies cases were reported across the county, with the highest number of cases being reported between the month of October 2022 and January 2023. The most recent cases were reported last Friday, that is on 7th April 2023, where a suspected rabid dog was reported to have bitten a sheep in Motiret, Kipsonoi Ward, and one person in Cheboin, Longisa Ward, who is undergoing post-exposure treatment at Longisa Referral Hospital. This morning, a stray dog ambushed two puppies in Longisa town and disappeared into a known destination. Rabies being of public health concern, one middle-aged man from Kipreres Ward, Bomet East Sub-County, succumbed to rabies 2 weeks ago. A total of 3,250 human cases have been vaccinated in the past 1 year. These include dog bites and handlers of rabies cases.
Mtazamaji, tukizidi kukutaarifu, kutengwa katika jamii na mila na desturi za jamii mbalimbali ni miongoni mwa changamoto ambazo watoto wenye ulemavu wanapitia. Katika kaunti ya Embu, washikadau kutoka sekta mbalimbali wamekuwa wakihamasisha jamii kuhusu kuishi na walemavu na hata kuwafunza wazazi wa watoto hawa jinsi ya kuwakubali watoto wao. Aidha, wazazi wamepata mafunzo kuhusu kuwapatia ama kuwapa watoto hao lishe bora ili kukabiliana na utapiamlo.
We also aimed at giving them nutrition education and counseling so that they can be well informed about ensuring that there is exclusive breastfeeding happening between the ages of 0 to 6 months. These mothers are grouped into mother-to-mother support groups of around 15 members each, and they receive teachings on nutrition, on positive parenting, and also we have disability inclusion.
With the awareness creation of the fact that even this child with the disability is a child like any other, then and also being directed on where to receive help. I believe we have been now receiving even those children will no longer be hidden or will no longer be seen as a burden. So I would say it's a good program.
Juu ukificha mtoto, serikali hautajua kama uko na mtoto. Na watu ndio, ukitokelezea kwa watu ndio utajua kuna watoto wako na disability. Nawaambia na tena nawaambia disability is not ability. Unaweza kuwa unaona uko na mtoto ako na ulemavu na watu humchukia, lakini Mungu anapenda watu ambao wako na ulemavu. Na tena unaweza kuta huyo mtoto vile unamtunza na unakaa na yeye na upendo, ukikaa na yeye na.